Na mtazamaji wa Trend TV, bwana Baba Levo amejitokeza kumtetea Diamond na kutoboa na yeye pia siri kuhusiana na huyu binti. Wadau wanasemaga kwamba mashemeji bwana uaga ni wanafiki. Of course hiyo ni kitu cha kawaida kabisa, haiwezekani bosi awe ana mchepuko alafu wewe ukiwa kama chawa uende ukatoe taarifa kwa mpenzi wake. Utakuwa ni mieyusho, bosi atakumind na urafiki utaishia hapo, utaenda kuwa chawa wa mtu mwingine huko mbele kusipokuwa na hela. So Baba Levo inaonekana kwamba alikuwa anaelewa kabisa kinachoendelea kumuhusu Diamond na huyu bidada ambaye anaitwa Rita, na of course hawezi kwenda kusema kwa Zuchu, hiyo ni kazi ya Zuchu mwenyewe kufuatilia hayo, kumfuatilia mpenzi wake. So Baba Levo amekuja kutoa siri hapa ambazo hajazungumza waziwazi, lakini kwa mujibu wa vitu ambavyo vinaonekana inasemekana kwamba ikawa ni moja kwa moja alikuwa anamlenga huyu binti. Kwa mujibu wa Baba Levo ameweka caption tatu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hii situation ambayo sasa hivi inaendelea na ina trend kweli kweli huko mitandaoni. Yani ukicheki obviously lazima utakutana na hizo caption ambazo Baba Levo akiwa anaelezea hiyo issue. Kwa mujibu wa Baba Levo amekuja kulizungumzia suala la biashara kwanza. Yani hicho ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho Baba Levo amekizungumzia. Yani Baba Levo bwana ameanza kwanza kwa kuzungumzia suala la biashara. Yani kwamba huyu binti alikuwa anataka kwanza kufunguliwa biashara na Diamond, alafu pia apewe gari. Diamond aliahidi hivyo kwamba atamfungulia biashara na atamnunulia gari. Kwa mujibu wa huyu binti alisema kwamba anataka atafute kazi, alikuwa anataka atafute kazi, kuna ndugu yake anataka amtafutie kazi. Diamond akasema kwamba yeye mpenzi wake hawezi akafanya kazi popote, kwa hiyo atamfungulia biashara. Lakini haikuishia hapo, binti amekuja ametoboa pia siri kwamba aliahidiwa kwamba atanunuliwa pia gari. Umeona? Lakini hivyo vitu vyote havijatokea. Umeona bwana. Sasa kutokana na hiyo situation ni kwamba huyu dada ni kwamba Baba Levo sasa amekuja kuielezea hiyo issue kiundani kidogo, ambapo kuna posti hapa ya Baba Levo ambayo inasomeka kwamba baada ya wiki 3 alivyoomba tu mtaji wa kufungua kibanda cha M-Pesa, nikaona huyu ni mwizi mbwa huyu. Ameandika hivyo Baba Levo kwamba walivyokuwa tu ana date na Diamond wiki 3 tu akataka kufunguliwa kibanda cha M-Pesa, ni kwamba Baba Levo akaona okay, huyu mwizi. Umeona bwana. So alafu akasema kwamba naifuata ile macho matatu ulionunuliwa na mzee wangu, kwamba kumbe Diamond alimnunulia huyu binti simu aina ya macho matatu iPhone. Kwa hiyo Baba Levo amesema kwamba anaifuata ile simu. Haya, wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Au vipi bwana? Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ambayo Baba Levo hapa ameizungumza. Au vipi bwana? Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Heri Shindo anasema kwamba bwana, kila siku nazidi kugundua kwamba watu wenye pesa wanaheshimu sana pesa. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, mimi sijamuona huyu dada, hebu niambieni kwanza mliyemuona yeye na Zuchu nani ni pisi, alafu nitoe maoni yangu. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja anasema bwana, kama Simba anakwepa kulipa kodi, mimi ni nani? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu, kuna bidada hapa anaitwa Madam Jesse Channel anasema kwamba bwana, shida ni kwamba wanawake wengi sana tunajidanganya, ukiwa na mwanaume tajiri basi atakuwa anakupa hela. Jamani, sio hivyo. Kuwa na mwanaume tajiri na ni kuna wanaume matajiri na ni wachoyo. Tuache kujirahisisha na hawa wanaume matajiri, tudate level zetu. Wanaume wenye vipato vyao sio watu kabisa, wanakutumia na hakuna kitu unaweza ukapata. Yani kiufupi ni kwamba ukipata mwanaume tajiri na mtoaji ni mia kwa wawili. Pole sana kwake na naelewa kabisa maumivu anayoyapitia, kwamba amepotezewa muda na hakuna alichokipata. So next time atakuwa amejifunza, asichukulie kudate ni kama biashara, utaumia na utatumika bila ganzi. Kuna bidada hapa amekuja kuweka dongo hilo, comment powerful kabisa kuhusiana na hii situation ambayo ime happen. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini Baba Levo hakuishia hapo, akatundika tena posti nyingine akasema kwamba walipoanza tu kuzagamuana na Lukuga, bas binti kodi ikaisha, nywele zikafumuka, mama yake akapata shida Ya moyo, sofa zikawa hazifai, TV ikawa ni ndogo, anataka kubwa. Lukuga akajionea akakimbia zake. Mambo hayo. Baba Levo amekuja tena kuweka tena posti nyingine. Anazidi kushindilia misumari, kashfa zinazidi kuongezeka kutoka kwa Baba Levo. Anakuambia kwamba walipoanza tu kuzaga mwana na Lukuga, basi binti kodi ikaisha, nywele zikafumuka, mama yake akapata shida ya moyo, sofa zikawa hazifai, TV ni ndogo, anataka kubwa. Lukuga akajionea akaona akimbie. Umeona? So of course kuna wadada wa namna hiyo kweli. So hatujui lakini kwa upande wa huyu dada, lakini Baba Levo ndo amekuja kutoa hizo habari hapa. Akaendelea hapa katika caption kwamba bwana, kwa muda mchache tu binti alitaka kuhamishia njaa zake zote kwa Lukuga, nikamshauri mzee tukimbie. Kwamba Baba Levo sasa anasema kwamba yeye ndo aliyetoa huo ushauri kwa Diamond kwamba tukimbie. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini watu hapa pia wakaja wakaweka maoni yao kuhusiana na hiki kitu ambacho Baba Levo amekisema tena. Kwa mtu amesema kwamba bwana kaka, tumesoma kwa binti Lukuga aliomba binti hasira zikimuisha arudi, ila dada hakutaka. Kwa mtu amekuja ameandika kwamba bwana mpenda kiki, mwenda na upepo, kujitia kwamba una mapenzi na huyo msichana kumbe. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba bwana story inaendelea na hilo goma, inaendana na hilo goma. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana tuna okay, kwa mtu anasema bwana kumbe bosi wako bwana hela hana bwana, vitu vidogo vidogo tu hivi anakimbia kweli. So hizo ni comments. Haya. Issue mtu unaweza ukawa okay, hii nazungumza mimi sasa from my perspective ni kwamba mtu unaweza ukawa una hela na unaweza ukamsupport mtu kumnunulia TV nini na nini na nini, lakini at the end of the day utajiona tu kwamba okay, mbona kama vile mimi nimekuwa mwehu, kwamba imekuwaje binti anataka hivi vitu ghafla hivi speed sana. So sometimes huwaga inarudishaga watu nyuma, wanashindwa kufanya vile, kwa sababu inatakiwa kwanza mtu mpaka unamfanyia yote hayo, it means kwamba ameonyesha loyalty kwako ya kutosha, then ndio unaweza ukafanya hivyo vitu hata kama ulikuwa na hela tokea mwanzo. Umeona bwana. So Diamond alinadhani kama kweli hivi ndivyo situation ilivyo kama Baba Levo alivyosema, basi Diamond aliona kwamba okay, huyu ameona mimi boya boya, mi kumbe mwenyewe pia mtoto wa town. So labda binti alikuwa na speed. You never know, kwa mujibu wa vitu ambavyo vinavyosemekana kwa posti hizi za Baba Levo. Lakini haikuishia hapo, Baba Levo akamalizia kusema kwamba ndoa ya Lukuga inashambuliwa na shetani. Najiuliza huyu nyang'au katokea wapi tena? Baba Levo ameandika hivyo. Alafu akasema kwamba bwana, nimekata tamaa kabisa walai. Hawa wazazi wangu hawatafunga ndoa kwa kweli. Maana juu ni moto, chini ni moto, wanaungua katikati. Baba Levo ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.